Baada ya kupata hizo taarifa akaanza safari. Alipofika katika viunga vya mji huo, tayari alikuwa ameondoka yeye mmoja na ngamia mmoja na mtumishi wake. Yule ngamia alikuwa akipandwa kwa zamu, anapanda Amiri al-Mu'minina, ikifika sehemu anapanda mtumishi wake, ikifika sehemu tena anapanda Amiri al-Mu'minina, ikifika sehemu kwa zamu wanaenda hivyo. Sasa imetokea zamu ya mfanyakazi ndio wanaingia katika ule mji. Tayari wale maaskofu tuseme sijui wale wa viongozi wa kanisa wanasubiri kumpokea mtu ambaye kama wanavyosema katika vitabu, ar-rajulu alladhi fataha al-alam, mwanaume ambaye aliifungua dunia. Umar ibn al-Khattab likitajwa jina lake watu wanatikisika katika arshi zao. Sasa anakuja akabidhiwe ufunguo wa mji wa Jerusalem. Anakuja vipi? Anakuja yeye na mtumishi wake. Tena mtumishi ndio yuko juu ya ngamia, yeye anakokota ngamia. Na baadhi ya watu wa riwaya wanasema kwamba njiani alianguka, nguo zote zimejaa vumbi, nguo zimechanika kwa miba. Anakuja kufanya jambo ambalo lina historia na linatajwa mpaka leo. Mpaka watu wakaanza kubishana, ndiye siye, ndiye siye Umar ibn al-Khattab. Lakini kwa sababu walikuwa wameshamsoma katika vitabu vyao, walijua kwa shakhsia yake kwamba ndiye yule bwana. Inakuwaje namna hii? Mpaka Abu Ubaida anateremka kwenda kukutana naye, anamwambia, ya Amiri al-Mu'minin, kwa kweli umetusikitisha. Kwani hukuona ukavaa nguo? Angalia hao watu jinsi walivyojiandaa kukupokea wewe, jinsi walivyoweka, limetandikwa zulia jekundu. Wasemaji wa hadithi wanasema linafika kilomita 2. Zulia jekundu limetandikwa kwa ajili ya kupokewa Umar ibn al-Khattab. Lakini mtu mwenyewe anafika kachakaa vumbi sawa sawa, nguo zake zimetatuka nyingine, ndio anaingia kuja kukabidhiwa mji wa Jerusalem. Rijalun minal mu'minin, hao ndio wanaume katika waumini. Sikwambii ingelikuwa sisi leo hii unaenda kufanya tukio kama hilo, au umeitwa tu sehemu kuna wakubwa, jinsi utakavyojiandaa. Mpaka Abu Ubaida anamwambia, umetusikitisha, hali uliyokuja nayo haifai, waona watu walivyojiandaa kukukabili wewe. Omar akakasirika, akamwambia Abu Ubaida, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katutukuza kwa Uislamu wetu, katutukuza kwa imani yetu, si jambo jingine. Famahma ibtaghaina al-izza min ghairihi adallana Allah, tukiutafuta utukufu kutoka mahala pengine popote, ima kwa uongo, ima kwa kuonea watu, ima kwa kulazimisha, ima kwa vyovyote vile itakavyokuwa, basi Mwenyezi Mungu atakudhalilisha. Ha huwa Umar ibn al-Khattab Amir al-Mu'minin. Huyo ndio Umar ibn al-Khattab Amir al-Mu'minin, anakabidhiwa mji wa Jerusalem. Wanamtembeza katika mji, wanafika mahala wanamuingiza katika kanisa lao. Wakati ameingia kuangalia kanisa lao, ndipo inapotoka adhana ya swala. Wale maruhbani wale wanamwambia, unaweza ukaswali hata humu ndani, hakuna tatizo. Amiri al-Mu'minin anamwambia, la, hapana, siwezi kusali humu ndani kwa sababu nikisali humu ndani basi huko mbele vizazi vijavyo watakuja kusema huu ni msikiti kwa sababu alisali Amiri al-Mu'minin. Kwa hivyo akatoka nje Baada ya kanisa hatua kadhaa akaswali swala yake, lakini kimekuja kutokea kile kile alichokisema. Baada ya miaka 400 ukajengwa msikiti pale ukaitwa Masjid Umar, pale aliposwali. Sikwambii, je, angesali mle ndani kanisani ingelikuwaje? Kanisa lilikuwa limekwenda, na haya ndio aliyoyaona mapema na yakachelea yasije yakatokea mambo kama haya. Almuhimu, Waislamu wakatawala mji ule kwa amani, kwa mapenzi na kuheshimiana. Kila mtu akaachiwa afanye ibada yake bila kubughudhiwa, na si hivyo tu, mpaka hukumu ya mambo wafanye kutokana na mafundisho yao. Wayahudi wafanye kwa mafundisho yao, Wakristo wafanye kwa mafundisho yao, na Waislamu wafanye kwa mafundisho yao. Almuhimu ni katika mahala au katika enzi ambayo watu waliishi kwa amani haijawahi kutokea, kwa sababu Waislamu walikuwa wanatawalia mambo yao. Ukapita muda, Waislamu wakajisahau, ikaja vita iliyokuwa inaitwa vita takatifu ya msalaba. Waislamu wakatolewa tena, wakauawa, na vipindi vyote hivi kutolewa na kurudi, kutolewa na kurudi, wahanga wakubwa sana walikuwa ni Mayahudi. Huyu mfalme wao au kiongozi wao aliyekuwa anahusika na swala hili alifika mahala mpaka kuwaachia askari wake kufikia kuwachoma moto wa Kristo ndani ya kanisa lao. Lakini mambo haya huwezi kukuta yanazungumzwa kwa sababu yanaleta picha si nzuri, na hata kwa Muislamu huwezi ukatumia haya kusema kwamba Wakristo walifanya 1, 2, 3. Hapana, haya mambo yalifanywa sawa na watu walinasibisha na Ukristo, lakini malengo yao hayakuwa dini. Bali katika miji ya Syria, hawa watu hawa macrusaders walikuwa wakiitwa, walifika mahala kuwachoma Waislamu wakala kama nyama choma. Historia inavyozungumza. Lakini haya mambo tunayazungumza kufahamishana kwamba wale hawakuwa kwa ajili ya dini, walikuwa kwa ajili ya maslahi yao. Na yoyote yule ambaye anatumia nembo ya dini kuua watu bila makosa, huyo hafanyi kwa ajili ya dini, ana lake nyuma ya mlango lipo lililomsababisha afanye hivyo. Lakini hakuna dini ambayo inaruhusu mambo mabaya kama haya. Taban, wamekwenda, huyu mkubwa wao akaamuru sasa kwamba waende watu Madina wakafukue kaburi la Mtume, wailete maiti ya Mtume katika Jerusalem ili wapate kuifanyia idhlali. Ndiyo ilikuwa nia yake. Hapo ndipo alipotokeza Al-Batalul Anid, kiongozi mwingine Sultan Salahuddin al-Ayyubi. Alipokuja akaikomboa tena Palestina. Baada ya kuikomboa na kuweka mwongozo wa Uislamu, na yeye siku anaifungua Palestina ndiyo tarehe ile ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifungua Maka, yaumu fathu Makka, tarehe ni ile ile. Siku anaingia Mtume Maka ndiyo siku ambayo Salahuddin al-Ayyubi alipoifungua tena Palestina. Na yale yale aliyoyasema Mtume katika Maka ndiyo aliyoyasema Salahuddin al-Ayyubi, la tathriba alaykum al-yawm. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaifungua Makka, kuna sahaba miongoni mwa masahaba alisema al-yawmu yawmul malhama, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-yawmu yawmul marhama. Wa kwanza akasema leo ni siku ya kulipa kisasi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema leo ni siku ya rehma.
Huo ndio Uislamu, na ndiyo aliyoyafanya Salahuddin al-Ayyubi